Na sasa ni wakati wa kwenda kwenye Jaramba. Baada ya kusema sana mengi habari, sasa ni muda wa kwenda kufanya tease. Jane John Mwakajoka, Sports Lady, karibu sana Jeni.
Asante sana Mafuru. Kumbuka ligi bwana, kutokana na virusi vya corona, so unajua imesimama katika nchi
Nchi nyingi takriban zote duniani, wapo wabishi wachache ambao wanaendelea na mambo kama Belal usiku ule.
Na unafahamu kwamba watu wanapenda michezo.
Naam.
Sasa kama wanapenda michezo wamekosa uhondo. Natumai na wewe umekosa uhondo
mwingi sana, hasa zile touches za Bernard Morrison, watu wanasema kama
anatembea na mpira.
Hatari sana. Twende.
Kuna watu wauzi unajua. Naam, nikukaribishe mtazamaji wa TBC katika Jaramba siku ya leo. Tunaanzia kwa wenzetu huko nje ya nchi ambako daktari wa kamati ya shirikisho la soka duniani yani FIFA Michael Hugo amependekeza ligi zote duniani zisianze tena katika kumalizia msimu huu kutokana na janga hili la virusi vya corona, na badala yake basi ligi ianze tena katika msimu unaokuja. Daktari Hugo amesema kuanza tena kwa ligi wakati bado kuna tishio kubwa la ugonjwa wa corona kunaweza kusababisha maafa makubwa duniani. Mwenyekiti huyo wa kamati ya afya FIFA amependekeza kuchezwa kwa ligi zote zisimame mpaka pale janga hili la virusi vya corona limalizike, na hata kusema kwamba ligi isichezwe tena mpaka hapo msimu unaofuata. Na ligi isipochezwa tena, maana yake timu ambazo zilichukua ubingwa msimu uliopita na timu ambazo zilishuka daraja, ambazo itakiwa zishuke daraja, basi hazitashuka tena. Esero, umesikia hii ya kamati wa FIFA anasema kwamba ligi zote zifutwe kwa sababu bado hili janga linaonekana ni kubwa.
Janga sasa bado ni kubwa na wenye wataalamu wa tiba wenye kutafuta lau kinga bado wamejifungia kwenye maabara, maana alisema mpaka kufikia mwezi Aprili mambo yatakuwa sawa. Sasa pendekezo hili
sasa tunazungumzia kwa hapa Tanzania kama ligi itafutwa, maanake hakuna timu itakayoshuka wala itakayokuwa imechukua kikombe. Sasa Singida nafikiri wanaomba dua.
Hiyo dua Singida United nadhani wanaipigia magoti sana.
Wanapiga magoti isishuke. Na msimu uliopita tuliwakilishwa na timu 4 katika mashindano ya kimataifa.
Na tumeshuka, zimebaki 2.
Sasa kama ligi itafutwa, maanake zile timu 4 zile zitashiriki mashindano ya kimataifa.
Bwana, dua hizo kumbe Tuendelee na Singida.
ziwaende KMC.